Ebana, leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, twende tukaangazie kuhusu jini mahaba. Naam, wasumbuliwa na jini mahaba? Karibu utegee sikio. Je, wataka kujua tiba ya jini mahaba? Karibu utegee sikio. Lakini ungependa kufahamu jini mahaba ni nini, dalili, madhara na mengine mengi kuhusu jini mahaba? Basi yote hayo ni hapa ndani ya Chakula cha Ubongo. Kama kawaida, rafiki yako Dastan Kamala. Kwa ujumla, jini mahaba ni pepo ama shetani. Naam, jini mahaba ni jini, pepo au shetani yeyote yule aliyemwingia mwanadamu kwa lengo la kufanya naye uchafu wa zinaa, yaani kwa lengo la kufanya naye ngono. Lakini ni vipi jini mahaba anaweza kumwingia mtu? Naam, unawaza ni vipi jini mahaba anaweza kumwingia mtu? Jini mahaba huwaingia watu kwa sababu nyingi. Miongoni mwa hizo sababu, mojawapo ni kulala bila nguo, alafu unalala bila kusoma dua au bila kusali. Hasa ni hatari zaidi kulala bila nguo nyakati za joto. Watu wengi wameingiwa na majini mahaba kwa sababu ya kulala bila nguo. Lakini pia sababu nyingine ya mtu kuingiwa na jini mahaba ni kutojisafisha vizuri baada ya kufanya tendo la ndoa. Wapo baadhi ya watu baada ya tendo la ndoa hawajisafishi, na wengine huenda mbali, hutoka hutembea hivyo hivyo mitaani, barabarani bila kusafisha janaba. Ukifanya hivyo una hatari ya kukumbwa na jini mahaba. Lakini sababu nyingine inayopelekea mtu kukumbwa na jini mahaba ni kujitazama kwenye kioo kwa muda mrefu huku ukiwa mtupu wa mnyama. Wako baadhi ya watu wanapenda kujitazama kwenye kioo wakiwa watupu, hawajavaa nguo. Hiyo ni hatari. Unaweza ukakumbwa na jini mahaba na hata viumbe wengine wabaya. Lakini sababu nyingine inayopelekea mtu kukumbwa na jini mahaba ni kuogelea mtoni, kuogelea ziwani, kuogelea katika bwawa ama kuogelea baharini ukiwa mtupu wa mnyama, haujavaa chochote. Yashauriwa ukienda kuoga mtoni, ziwani, unaogelea kwenye bwawa, kama unaogelea basi ni vyema ukavaa nguo. Lakini wengine hupata jini mahaba kwa kutupiwa na wachawi. Naam, mchawi huweza kumwita shetani kichawi, huweza kumwita jini kichawi, na akafanya naye makubaliano na wakafunga mkataba, kisha akamtuma kwako akuingie. Naam, mchawi anaweza akafanya hivyo, akamwita jini shetani, akaingia naye makubaliano, wakasaini mikataba hapo, aje kwako na akuletee balaa. Na wengi wamekumbwa na jini mahaba wa staili hii ya kutupiwa. Lakini sababu nyingine inayoweza kupelekea ukakumbwa na jini mahaba ni kuingia chooni bila dua au sala. Naam, unaingia chooni au pigi dua yoyote au sali. Zipo dua za kuingilia chooni. Kwa wale ndugu zangu katika imani Waislamu wanafahamu vyema, zipo dua kabla ya kuingia chooni, inakubidi uweze kusoma hizo dua. Lakini kwa Wakristo pia vivyo hivyo, kabla ya kuingia chooni ni vyema ukasali. Simaanishi kwamba ni dua ndefu ama sala ndefu, zipo dua fupi kabla ya kuingia chooni. Nikwambie tu, vyooni kuna majini wa aina mbalimbali, akiwemo jini mahaba. Hivyo mtu yeyote yule anayeingia chooni bila dua au sala anaweza kukumbwa na majini, na watu wengi wanaoanguka chooni mara nyingi huwa wamekumbwa na majini. Naam, nimekusogezea hayo ili uweze kufahamu ni kwa namna gani jini mahaba anaweza kumwingia mtu.
Sasa tuangazie dalili za mtu aliyekumbwa na jini mahaba. Naam, dalili za mtu aliyekumbwa na jini mahaba. Mtu aliyekumbwa na jini mahaba yuko na dalili ama ishara nyingi tofauti tofauti, yategemea na aina ya jini ambaye kamuingia. Hapa leo nitakupa baadhi tu kiduchu dalili za mtu ambaye amekumbwa na jini mahaba. Moja, mtu aliyekumbwa na jini mahaba mara nyingi anaota ndoto za kufanya tendo la ndoa mara kwa mara, hasa kufanya tendo la ndoa na mtu unayemheshimu kama vile kaka, dada, mama, baba na kadhalika. Lakini pia nikwambie tu, kuota ndoto ya kufanya mapenzi si kila ndoto ya hiyo sampuli ni kwamba una jini mahaba. Wataalamu wa ndoto wanasema kwamba wakati mwingine ukiota unafanya tendo la ndoa hadi ukafikia mshindo, hii utafsiriwa kwamba utakwenda kupata wepesi na mafanikio katika mambo yako. Lakini hapa zingatia, kuota ndoto unafanya tendo si na baba, kaka, dada, mama na kadhalika. Labda umeota unafanya hilo jambo na mtu mwingine tu na ukafikia mpaka hatua ya mwisho ya mshindo. Wakati mwingine unasema hiyo ni ndoto njema. Watu wanatafsiri kwamba utakwenda kupata wepesi na mafanikio katika mambo yako. Lakini dalili nyingine ya mtu kwamba amekumbwa na jini mahaba ni kuharibika kwa ujauzito mara kwa mara, tena bila sababu za kidaktari. Sababu nyingine, kuchukia tendo la ndoa, lakini pia kuchukia kuoa, kuchukia kuolewa. Na wengine pia huwachukia wapenzi wao, huwachukia wake zao, huwachukia wanaume zao. Kama una mojawapo ya hizo dalili, tambua kwamba hiyo ni ishara kwamba una jini mahaba. Dalili nyingine ya jini mahaba ni kuota ndoto za kwamba unajifungua. Ukiota ndoto unanyonyesha mtoto ama unalea mtoto, hiyo ni dalili kwamba una jini mahaba. Umeota unajifungua, umeota unanyonyesha mtoto ama unalea mtoto, hiyo ni hatari. Dalili nyingine ya jini mahaba, mwanamke kuvurugukiwa na hedhi. Naam, siku zako za hedhi zinavurugika. Nikwambie hiyo ni dalili ya kwamba umekumbwa na jini mahaba. Dalili nyingine ni maumivu makali chini ya kitovu wakati wa tendo la ndoa au wakati wa hedhi. Lakini hii dalili wakati mwingine, tatizo la maumivu makali chini ya kitovu na wakati wa tendo la ndoa wakati mwingine husababishwa na vitu mbalimbali kama vile mgoro na baadhi ya bakteria wanaoshambulia viungo vya uzazi. Kwa hiyo si kwamba kila maumivu makali chini ya kitovu wakati wa tendo la ndoa au wakati wa hedhi ni kwamba una jini mahaba. Wakati mwingine huwa ni magonjwa mengine. Lakini pia dalili nyingine ya kwamba umekumbwa na jini mahaba ni kutosikia hamu ya tendo la ndoa bila sababu za kitaalamu, bila ya sababu za kidaktari. Dalili nyingine ya kwamba umekumbwa na jini mahaba ni ujauzito kutoweka. Naam, ujauzito kupotea. Hii ni kwamba mwanamke unajihisi mjamzito na baadaye unaona kwamba we si mjamzito, yaani ujauzito unakuwa haupo tena. Hiyo ni dalili kwamba una jini mahaba. Dalili nyingine ni kupenda maasi na kuchukia ibada. Wako baadhi ya wanawake wanapenda mno maasi na hawapendi kabisa ibada. Ukimwambia msikitini hataki, ukimwambia kanisani hataki. Yeye ni kupenda tu maasi. Ni mojawapo ya dalili kwamba uko na jini mahaba. Lakini ishara nyingine ni mipango yako kuharibika bila sababu za msingi. Tambua kwamba una jini mahaba. Lakini pia wakati mwingine dalili nyingine ni kutokuwa na nguvu za kike au nguvu za kiume, tena bila sababu za daktari. Dalili nyingine ya kwamba umekumbwa na jini mahaba ni kujihisi umeonewa hadi unafikia wakati unalia tu bila sababu. Ishara nyingine kwamba una jini mahaba ni moyo kwenda mbio bila sababu za kidaktari. Yaani moyo wako unaenda tu mbio bila sababu. Lakini ishara nyingine ni kujihisi muda wote kifua ni kizito, kichwa kizito, yaani kama vile umebeba mzigo mzito mno katika moyo wako ama kichwani. Hiyo ni ishara kwamba una jini mahaba. Nyingine ni kuota ndoto za kwamba unakimbizwa na wanyama wakali. Naam, kama unaota ndoto unakimbizwa na wanyama wakali, wanyama kama vile simba, nyoka, chui na kadhalika, hiyo ni dalili, ishara kwamba una jini mahaba. Lakini nyingine ni kuwa mtu wa kupiga kelele bila sababu na unashindwa kujizuia kupiga kelele. Wako baadhi ya watu hupenda wakati mwingine kupiga tu kelele bila sababu na anashindwa kujizuia kufanya hivyo. Nikwambie, hiyo ni dalili kwamba una jini mahaba. Sasa nikusogezee madhara ya kuwa na jini mahaba. Kama una jini mahaba na unaona kwamba ni kawaida tu, haina noma, haina ngwikwili, nikwambie kuna madhara ya mtu kuwa na jini mahaba. Jini mahaba anapomwingia mwanadamu huweza kumpatia madhara lukuki. Baadhi yake ni kama yafuatayo. Mtu huyo huchukia kuoa au kuolewa. Mtu huyo huchukia watu wa jinsia tofauti na yake. Kama ni mwanamke ataanza kuwachukia wanaume, na kama ni mwanaume ataanza kuwachukia wanawake. Yaani utakuwa unachukia watu wenye jinsia tofauti na yako. Madhara mengine ya kuwa na jini mahaba, itakuwa ngumu kwako kupata mtoto. Yaani hauwezi kupata mtoto. Jini mahaba hataki mtu aliye naye apate mtoto. Madhara mengine, kuvurugikiwa kwa mambo yako bila sababu za msingi. Utakuta mambo yako hayaendi, mambo yako yanavurugika tu tena bila sababu za msingi. Lakini madhara mengine ni kuwa na gundu, kuwa na mikosi, shida, mabalaa, mikosi, gundu vinakuandama. Madhara mengine ya kuwa na jini mahaba ni kuchukiwa bila sababu. Yaani unachukiwa tu, watu hawakupendi tu. Hiyo ni dalili kwamba una jini mahaba. Na moja kwa moja tuangazie tiba ya kutoa jini mahaba. Naam, tiba ya kumuondoa jini mahaba. Nikwambie tu, nenda shambani, tafuta mti wa mbaazi, kisha okota majani makavu ya mbaazi ujazo wa viganja vya mikono yako. Kisha tafuta udi tatu. Naam, udi tatu. Changanya vyote hivyo, udi tatu na majani makavu ya mbaazi, vichanganye pamoja. Twanga upate unga wake. Naam, saga. Ukishapata unga wake, tafuta shuka jeusi au shuka jeupe, kisha jifunike, alafu jifukize. Weka moto, alafu mwagia huo unga. Jifukize kwa dakika kadhaa tu. Baada ya hapo majini yenyewe yatatoka. Lakini pia tumia huo mchanganyiko wa udi na majani makavu ya mbaazi. Weka kijiko kimoja kidogo cha chai kwenye kikombe chako cha uji. Uwe unakunywa asubuhi mara moja na usiku kabla ya kulala mara moja. Fanya hivyo kadri uwezavyo mpaka pale utakapoona kwamba umekaa sawa. Hii ni dawa nzuri mno. Na pia kama utakuwa na vifungo mbalimbali, vyote vitakwenda kuondoka kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Nimekusogezea tiba hiyo ya kumwondoa jini mahaba, majani makavu ya mbaazi pamoja na udi. Lakini dawa nyingine ya kumwondoa jini mahaba mwilini, tafuta vitu vifuatavyo. Tafuta majani ya mti wa mbaazi, tafuta majani ya mti wa mkaratusi, Tafuta majani ya tumbaku, tafuta majani ya mti wa mkuyu, pia tafuta majani ya mti wa mzambarau, pia tafuta majani ya mtulatula, pia tafuta majani ya msufi, pia tafuta unga wa vitunguu swaumu, tafuta unga wa mvuje, lakini pia tafuta na karafuu maiti. Ukishapata vyote hivyo, changanya kwa pamoja, saga vizuri kabisa upate unga wake. Tafuta chombo kisafi, kama ni chupa, weka unga wako humo. Alafu tumia kwa kunywa katika uji. Uwe unaweka kijiko kimoja kwenye kikombe cha uji, uwe unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Ila kama changamoto yako ni ya muda mrefu, basi tumia kwa muda wa siku 14 au zaidi. Na pia tumia huo mchanganyiko kujifukiza asubuhi na jioni. Na unapotaka kulala, chukua huo mchanganyiko, yani unga wa huo mchanganyiko, jipake utosini. Hakika kama una jini mahaba au jini mwingine atakwenda kuondoka. Na pia kama una vifungofungo vingine vitakwenda kuondoka. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu utakuwa sawa. Bana, asante kwa muda wako. Tumeangazia hayo machache kuhusu jini mahaba na mengine kadha wa kadha. Mimi ni ndugu yako, mimi ni rafiki yako Dastan Fredi Kamala. Asante.